Mbele ya kiti cha enzi, Ufunuo 4 na 5. Hii ni jonsi ya kutia moyo sana. Hapa mbingu inafunuliwa na matukio ya siku zijazo. Tunaruhusiwa kutazama mbinguni na kuona jinsi shughuli za ibada zinavyoendeshwa mbele za Mungu mkuu. Haijalishi jinsi vita vinavyopamba moto hapa duniani, kati ya wema na uovu, bado Mungu amekalia kiti cha enzi akitawala mbinguni na duniani. Hapa pana chemichemi ya tumaini kwa wale wanaopitia shida za kila siku na magumu katika maisha haya. Hapa Mungu anatupatia fursa ya kuona na kufahamu kwamba mbingu yote inahusika katika mpango wa ukombozi. Mbingu inahusika ili kukutana na mahitaji ya wanadamu. Ujumbe huu unafunua upendo wa Mungu. Ufunuo 4 fungu la kwanza mpaka la 3. Ni nini Yohana aliona alipotazama mbinguni? Aliona mlango umefunguliwa mbinguni. Sio mara ya kwanza maandiko matakatifu kutaja kufunguliwa kwa aina hiyo. Kipindi cha gharika, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mwanzo 7 fungu la 11. Katika kitabu cha Malaki 3 fungu la 10, pana ahadi ya kufunguliwa kwa madirisha ya mbinguni kama matokeo ya kutoa kwa uaminifu na kurudisha zaka ya Mungu ambayo ni sehemu ya 10 ya mapato yako kulingana na kitabu cha Walawi 27 fungu la 30 na 32. Wakati Yesu alipobatizwa na akatoka majini, mbingu zilimfunukia na Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Mathayo 3 fungu la 16. Wakati Stefano, mmoja wa wale mashemasi 7, alipopigwa kwa mawe hadi kufa, alipewa fursa ya kutazama mbinguni na akaona mbingu zimefunuka na akamwona Kristo akiwa katika mkono wa kuume wa Mungu. Matendo 7 fungu la 56. Yohana alipotazama mbinguni, alisikia sauti ya tarumbeta. Hii ilikuwa wazi sawa na sauti aliyoisikia hapo awali katika jonzi ya Ufunuo 1 fungu la 10. Hii ilikuwa sauti ya Yesu Kristo akimfahamisha Yohana alikuwa tayari kumfahamisha mambo ya siku zijazo. Katika jonzi alionyeshwa kiti cha enzi huko mbinguni, na mmoja ameketi katika kiti cha enzi. Hamtaji mumiliki wa kiti hicho wala jina lake. Lakini hata hivyo, anataja muonekano wa utukufu wake. Hiki lazima kilikuwa kiti cha Mungu Baba. Yohana aliona kimezungukwa na mwangaza uliopambwa na rangi ya jiwe la yaspi na akiki, na mwangaza huu wa utukufu ukaonekana kumfunika Mungu. Zaburi 104 fungu la kwanza na la pili. Umeshajiuliza swali hili? Je, Mungu anafananaje? Hakuna sehemu katika maandiko matakatifu inayotaja picha ya Mungu. Kile tunachofahamu ni kuwa Kristo ni chapa ya nafsi ya Baba. Waebrania 1 fungu la 3. Danieli alipomwona Mungu Baba alisema, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Danieli 7 fungu la 9 hadi 14. Na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukaonekana mithili ya zumaridi, na akasikia ujumbe wa kutia moyo. Ni uhakikisho Mungu atatimiza ahadi zake. Anayemiliki kiti hicho ndiye mtawala wa mbingu zote. Utawala wake ni wa haki na rehema. Ni kupitia rehema na hukumu ya haki inayofanya wokovu wetu kukamilika. Kupitia kwa Yesu rehema ilifunuliwa kwa wanadamu. Lakini rehema haiondoi haki. Sheria za Mungu hudhihirisha tabia ya Mungu, na hakuna sehemu hata ile iliyo ndogo kabisa inaweza kubadilishwa ili kukutana na madai ya mwanadamu aliyeanguka dhambini. Hakuna kumbukumbu yoyote katika maandiko matakatifu kwamba Mungu alibadilisha sheria zake, na ndiyo sababu kuu ya Yesu kukubali kifo pale msalabani ili kumkomboa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Biblia husema, Sheria inadai mwanadamu awe mwenye haki, maisha matakatifu na tabia ya ukamilifu, na hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kufikia kiwango hicho. Lakini Kristo alipokuja duniani kama mwanadamu, aliishi maisha matakatifu na akakuwa katika maisha yaliyodhihirisha ukamilifu wa tabia. Anatoa haya yote bure kwa yeyote aliye tayari kupokea. Maisha aliyoishi yanalisimamia maisha ya wanadamu wote. Wote wanaomkubali maishani mwao kupitia kwa tabia yake wanabadilishwa na kukubalika mbele za Mungu, huku dhambi zao zikifutwa na kufanywa wakamilifu. Mungu ana uwezo wa kutufanya wenye haki. Upendo wa Mungu umedhihirishwa katika haki yake, sio kwa upungufu ukilinganishwa na rehema zake. Haki ni msingi wa kiti chake cha enzi, na matunda yake ni upendo wake. Ilikuwa lengo lake Shetani kutenganisha rehema kutoka kwa kweli na haki. Shetani alijaribu kuinua dhana kwamba haki ya sheria ya Mungu ni adui wa amani. Kristo alionyesha wazi katika mpango wa Mungu zimeunganishwa pamoja na hakuna moja inaweza kusimama bila hiyo nyingine. Kwa kukubali damu ya Yesu Kristo itakase mioyo yetu, tunahesabiwa kuwa watakatifu kupitia kwa haki yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Zaburi 85 fungu la 13. Ufunuo 4 fungu la 4 hadi 11. Mbingu ni mahali penye shughuli nyingi. Yohana anaeleza shughuli alizoziona zikifanyika mbele ya kiti cha enzi. Kuna maswali mengi yanayohitaji umakini wetu kuhusu matukio hayo. Hawa wazee 24 walioketi wakizunguka kiti cha enzi ni kina nani? Walikuja kutoka wapi? Walifaulu namna gani kuingia katika baraza za mbinguni? Taji zao za dhahabu na mavazi meupe yanadhihirisha ni washindi kutoka kwa makabiliano fulani. Wenyewe wanaeleza wametoka wapi. Walikombolewa kutoka sayari yetu ya dunia. Ufunuo 5 fungu la 9. Waliwezaje kuingia mbinguni wakiwatangulia wenzao waliokombolewa duniani? Mathayo hueleza kuhusu kikundi maalum cha waliofufuliwa katika siku ile ambayo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Mathayo 27 fungu la 50 hadi 53. Paulo husema Kristo alipopaa juu aliteka mateka. Waefeso 4 fungu lake la 8. Kwa hiyo kuna uwezekano wazee 24 walikuwa miongoni mwa waliofufuliwa kama mazao ya kwanza ya ushindi wa Kristo. Tunapotazama kiti cha enzi pana umeme na gurumo na sauti ya kutukumbusha kuwa zamani Mungu alipokuwa akijiandaa kupeana amri 10 katika mlima Sinai, kulikuwa na umeme na gurumo na sauti kuu, hata Waisraeli wakatetemeka mbele za Mungu. Kutoka 19 fungu la 16 na 18. Taa saba za moto zilizotajwa ziliwakilisha Roho Mtakatifu katika ukamilifu wa huduma zake, na pia inaweza kusimamia karama za Roho Mtakatifu zinazopeanwa kwa washiriki wa kanisa la Mungu ili kuwawezesha katika huduma mbalimbali kanisani. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la kwanza hadi 11. Hawa viumbe wanne ni kina nani? Hawa ni malaika. Huwa wana majina ya makerubi na maserafi. Ezekieli alipoona mbingu zimefunuka, Ezekieli 1 fungu la kwanza, aliona mfano wa viumbe wanne. Ezekieli 1 fungu lake la 5. Viumbe walioonekana na Ezekieli walifanana na walioonekana na Yohana. Naye akasema,
Kwa habari za mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Ezekieli 1 aya ya 10.
Isaya alipokuwa katika jonzi alikiona kiti cha enzi, na kama alivyoonyeshwa Yohana pia aliwaona malaika walioitwa maserafi wakiwa na mabawa sita. Soma Ufunuo 4 fungu la 8 na pia Isaya 6 fungu la kwanza hadi 3. Viumbe hao wanne waliwakilishwa katika vituo 12 zilizozunguka hema ya kukutania huko jangwani. Kila upande kuizunguka hema ya kukutania kulikuwa na kabila tatu zilizokuwa na beramu au bango. Upande wa mashariki kulikuwa na mfano wa simba, upande wa kaskazini mfano wa tai arukae, upande wa magharibi kulikuwa na mfano wa ndama, na upande wa kusini ni mfano wa mwanadamu. Kwa ufahamu zaidi, soma Hesabu 2 fungu la kwanza mpaka 31. Malaika wa Mungu hupendezwa kumtumikia na kumtukuza. Katika fungu la 11 hueleza kuhusu msingi wa ibada zote. Uumbaji wote upo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Katika ibada ya Mungu wa kweli na aishie, hakuna nafasi ya fundisho la kupinga uumbaji. Mungu alisema na vyote vilivyompendeza vikawa. Ndiyo sababu kuu ni yeye pekee anayepaswa kuheshimiwa, kutukuzwa na kuabudiwa. Ufunuo 5 fungu la kwanza mpaka 4. Ni wazi lengo la mlango wa 5 ni kutoa sifa kwa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Kwa kufunua ni yeye pekee aliye na ufunguo wa matukio ya siku zijazo. Yohana aliguzwa sana na swali lililoulizwa na malaika mwenye nguvu. Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Ni wazi na dhahiri mwanadamu hawezi jukumu hilo. Hata hivyo, kuna msukumo wa ndani ya mwanadamu ya kutaka kujua mambo ya siku zijazo. Yohana alilia kwa sababu hakuna mwanadamu angeweza kukifungua kitabu hicho kinachobeba habari ya siku zijazo. Hapa mikono ya mwanadamu haiwezi. Ili kufunua habari ya siku zijazo, ni Mungu pekee anaweza kutoa msaada wa kufahamu. Ufunuo 5 fungu la 5 mpaka 10. Mmoja wa wazee 24 alikuwa amejifunza kutokana na ujuzi wake katika vita dhidi ya dhambi na shetani, mpango wa ukombozi uliofunuliwa kwa Mariamu na malaika Gabrieli alipomjulisha atamzaa mwana wa Mungu na kwake yote yanawezekana. Luka 1 fungu la 35 na 37. Mzee huyu alinena kwa ujasiri kumjibu Yohana na akamhakikishia yuko mmoja anayeweza kukifungua kitabu na mihuri zake 7. Kwa ghafla macho ya Yohana yalifunguliwa na mzee akamwelezea habari za Yesu kwa lugha aliyoifahamu. Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Kwa maneno hayo machache alikuwa ametaja historia ya uzao aliyotoka Yesu na pia pambano kuu kati ya Yesu na Shetani ambao Yesu alikuwa amepata ushindi. Jukumu hilo la kufunua mambo ya siku zijazo ulionyesha ushindi uliopatikana tayari kupitia kwa Yesu utaendelea hadi ushindi wa mwisho kabisa dhidi ya dhambi na Shetani.
Ushindi wa Kristo ulimpa haki ya kukifungua kitabu. Hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi ya Kristo. Hakuna kiumbe kilichoumbwa kinaweza kujua siri za Mungu ila Yesu Kristo aliyefanya mapenzi ya Baba yake. Zaburi 40 fungu la 8. Mbele ya macho ya Yohana aliona mwana kondoo aliyekuwa amechinjwa. Mara moja alimfahamu ni Yesu, na akafahamu kwamba aliweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi, pia anaweza kufunua matukio ya siku zijazo. Pembe saba ziliwakilisha mamlaka na uwezo. Macho saba huwakilisha hekima ya Kristo na pia uhakikisho kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ina uhusiano na kazi ya ukombozi. Wakati Kristo alipokichukua kitabu, kwa haraka wote waliokizunguka kiti cha enzi walifurahi, wakamwabudu na kumpa heshima, na mwisho wakaanzisha wimbo wa sifa unaohusu ukombozi wao. Waliimba wimbo wa ukombozi uliowezekana kutokana na kifo cha Kristo pale msalabani. Wote watakaoingia mbinguni wataingia kwa sababu waliweka imani yao katika damu iliyomwagika ya mwana-kondoo. Siku zinakuja wakati uumbaji wote wa Mungu utaungana kuimba wimbo huu wa ukombozi. Hatimaye tabia ya Mungu itafunuliwa wazi kwa viumbe vyote. Madai ya shetani dhidi ya Mungu itaonekana ni bure na isiyo na msingi. Hii ilidhihirishwa na maisha ya Yesu isiyo na dhambi na aliyotoa maisha yake ili kufanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu kupitia damu yake iliyomwagika msalabani na kufufuka kwake, na hatimaye anaishi milele. Zaidi ya hayo, wale waliokubali mpango wa Mungu wa ukombozi ni mashahidi wakuu wa haki na neema ya ajabu iokoayo ya Mungu. Ufunuo 5 fungu la 11 hadi 14. Wimbo wa mwana kondoo utakuwa unapendwa na waliokombolewa milele zote. Itakuwa ajabu kiasi gani uumbaji wote wa Mungu utakapoungana katika wimbo wa mwana kondoo. Wakati unakuja ambapo dhambi haitaonekana katika uumbaji wote wa Mungu. Hakuna mwenye dhambi atakayeonekana popote. Bila kumbukumbu ya dhambi, ibada ya mbingu zote itakamilishwa kwa uzuri zaidi. Ahadi ipo ya kurudisha ibada iliyokuwa kabla ya dhambi. Kipindi hicho wenye dhambi watakuwa wapi? Mungu atawafanyia nini? Mungu atawakatilia mbali. Katika ziwa la moto wataangamizwa kabisa. Zaburi 37 fungu la 10. Shetani, malaika zake na waovu watachomwa na kuwa majivu. Malaki 4 fungu la kwanza na la tatu. Baada ya hayo ndipo wimbo wa ukombozi utaimbwa bila usumbufu tena na kwa utaratibu wa ajabu. Twaingojea siku hii ya ukombozi kwa hamu sana.